Kiambu oye! Ai, kamuhotire Kiambu oye! Bwana Yesu asifiwe. Hebu nipungieni mkono hivi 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 hivi. Asanteni sana. Your Excellency, sisi nataka kuchukua nafasi hii ni kushukuru kwa kutualika hapa kwako. Tulikuwa hapa wakati wa naibu rais ule mwingine alikuwa anaitwa William Ruto, lakini sasa we umeanza hii maneno. Hii maneno si mbaya, tutakutembelea mpaka uchoke na sisi, mradi sisi watu wa Kiambu tupate maendeleo. Kwetu Kiambaa, Your Excellency, ndio tulianzisha maneno ya hii serikali, na tumekuwa nyuma sana kwa wakati mwingi kwa sababu ya maendeleo. Raundi hii mkipiga kona tunapiga na nyinyi, hatuondoki. Ukipiga ile ingine tunatembea mbele, hatutoki kwa hii serikali mpaka watu wetu wapate maendeleo. Maana ile siasa ambayo ni ya kudumu ni siasa ya maendeleo. Na kama vile Mheshimiwa Alice amesema, hiyo wakati ikifika gutiri mundu wina mwana tukahaica rori ithuothe tunyite bara tuhure siasa tuhure kiriu turudishe Daktari William Samoei Ruto kwa sababu ya maendeleo ambao atakuwa ametufanyia watu wa Kiambaa. Lakini sisi mambo yangu na tumbo yangu na watoto wangu, hiyo muachane nayo, nitajipanga na hapo nyuma, lakini tuhakikishe tumepata maendeleo ambayo inafaa. Sisi hatukuwa na TVET. Kwa mara ya kwanza ndio tumejengewa TVET na Mheshimiwa William Samoei Ruto. Sisi barabara za kuingia ndani Gachie kule Kihara tulikuwa tunagoma asubuhi mchana nginya hindi ya by election twekaga mugomo rucini nginya hwaini, but hatukupata anything. Wakati William ameingia akatutengenezea 13 or 14 kilometers of road. Saa hizi hakuna mgomo kule, watu wamerudi manyumba zao. Tunatengeneza Muchatha Kaiyaba, tunaomba pia hiyo barabara tuendelee. Hiyo ndiyo siasa ambao tutakayokumbukwa nayo. Gutire woe niĩ nĩngatuĩka mũmbunge, but today I'm a member of parliament. Whatever will happen in 2027 belongs to God. Hiyo iko kwa mikono ya nani? Ya Mungu. Na tusijisumbue na mambo ambayo iko kwa mikono ya Mungu. Tuhakikishe maendeleo tumepata. Ya mwisho, Your Excellency, sisi mambo ya maji, TVET nimejipanga, KMTC tumejipanga hapo kidogo, soko bado tunaendelea, lakini tuko na shida ya maji. Tulikuwa na damu, hiyo umesikia ikitajwa hapa kidogo, Ruiru Dam 2. Na Your Excellency, kama kuna kitu imekwama ni hiyo damu, na ilikuwa inisaidie mimi, itusaidie Kiambu na itusaidie part of Kabete and maybe probably part of Kikuyu constituency. Tunakuomba ile maneno ule ukarabati utaweza kufanya ufanye, utufungulie hiyo damu iweze kutuletea maji, ndio tuendelee pamoja kama watu wa Kiambaa. Niombe tafadhali watu wa Kiambaa mahali wako au ni wangwana wa nguvu sana wasimame. Rugamai mutingĩikũrũkia kĩrĩa ũguo. Ndio hao, asanteni sana. Na pia nimeambiwa na mheshimiwa wa Limuru nisimamishe Limuru constituency, mbunge wao hawako, simameni. Pigieni mheshimiwa Kirago makofi, alikuwa ametumwa kazi na rais kule Washington. Thiko nayo ĩrirwo mbunge wao ndanamarũgamia, rugamai muoneke. Tuwapigie makofi, asanteni sana. Thank you.